Mratibu wa Jeshi la Polisi Hussein Gawile na mkoa wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya.
Endelea kutoa huduma kwa safari za Dodoma kwa wale mnaoelekea Dodoma, kama bado huduma.
Kwa hiyo siku ya leo tumeamua kuingia hapa stendi kufanya ukaguzi wa mabasi yote ambayo yanaenda nje, kwa maana kwamba tunakagua kwanza kabisa uimara wa hayo mabasi ukoje, ubora wake, vile vile kuongea na abiria kuhusiana na swala la abiria paza sauti, kwamba ni wajibu wao abiria wanapokuwepo wanasafiri kwenye mabasi kuhakikisha kabisa kwamba wanapaza sauti kwa kitendo chochote kibaya ambacho kitoka kinatendeka kwenye mabasi. Vile vile ukaguzi wa mabasi umefanyika na wakaguzi ambao wamebobea katika fani mbalimbali kueleza matatizo ya kiufundi yaliyopo kwenye mabasi hayo, kwa kushirikisha taasisi zingine kuweza kushirikiana nao kuweza kutoa hii elimu. Mfano LATRA tulikuwa nao ambao wenzetu nao ni miongoni mwa wadau ambao wanatoa masuala ya leseni za usafirishaji. Kwa hiyo nao wameweza kutoa neno hapa katika kituo hiki cha stendi. Vile vile tulikuwepo na mabalozi wa usalama barabarani. Niwashukuru sana mabalozi wa usalama barabarani kwa sababu tunashirikiana nao sana kuhakikisha kwamba wanakemea vitendo vyote viovu ambavyo vinatendeka barabarani. Kwa hiyo nao tulikuwepo hapa stendi siku ya leo, na ukaguzi huu ni endelevu. Tunaufanya ukaguzi hadi tunapofika mwisho tunapoanza mwaka mpya. Yale ambayo yamekaguliwa jumla ni 45 ambayo ni ya masafa marefu, lakini matano yameonekana na kasoro, lakini baada ya kurekebisha kasoro hizo yameruhusiwa kuendelea na safari.
Shukuru, mimi naitwa Daniel Kapinga, ni abiria nasafiri kutoka Mbeya kwenda Mbinga kwa gari ya Sadia. Mwisho wa mwaka, kwanza tunamshukuru Mungu tumefika mwisho wa mwaka, na kubwa tunachotaka kuangalia mwisho wa mwaka ni kwamba madereva wawe makini barabarani ili tuweze kufika salama kwenye safari zetu.
Tunaomba mabasi ya Sumbawanga mweze kutoka, mabasi ya Sumbawanga tunaomba mweze kutoka yale Nyasa pamoja na
Tunachotaka ni kufika salama. Tukifika salama basi tutashukuru. Watu kama wanachelewesha salama safari, lakini abiria tukafika salama, hii haina shida, kuliko tukawaishwa alafu tunakuja katikati ya safari tukapata ajali na mambo kama hayo.
Mimi naitwa Abdalla. Sisi madereva inabidi tuwe makini. Kitu cha pili, magari tukiwa tunayoendesha na tunaopishana nayo, tuwe makini na wenzetu tunaopishana nao, tufuate sheria na kanuni iliyopo ya usalama barabarani. Kuelekea mwisho wa mwaka, sisi madereva inabidi tuwe makini zaidi kusudi tumalize huu mwaka salama na abiria tunaosafirisha wafike nyumbani kwao salama, waanze mwaka mpya wakiwa wamekamilika.
Jina langu naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa RSA mabalozi mkoa wa Mbeya. Leo siku hii ya Ijumaa tulikuwa tunafanya abiria paza sauti, kwa kifupi tunaita APS. Sisi tulikuwa pamoja na wenzetu askari wa usalama barabarani ambaye tulikuwa na afande RTO. Tumeweza kutoa elimu kwa wasafiri wote ambao wanasafiri kuelekea mikoa mbalimbali ambayo ipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sisi tunachokifanya ni kukumbushana au kuwakumbusha madereva lakini pia na abiria nini wafanye wanapokuwa ndani ya chombo cha moto. Na sasa hivi tumezungumza sana kuhusu kufuata sheria, maana yake kufuata zile alama ambazo zimewekwa kwenye barabara, kwa sababu sasa hivi pamoja na kwamba abiria ni wengi, lakini bado ni kipindi cha mvua, barabara zetu zinateleza, lakini pia hata uoni unapokuwa barabarani ni uoni hafifu. Kwa hiyo tumewashauri sana kufuata sheria za usalama barabarani, lakini na alama ambazo zimewekwa barabarani ili kuwa salama wao pamoja na abiria wao, lakini na vyombo vyao ambavyo wanavitumia kuendesha.